Anaonekana mgeni. Hela hiyo. We binti, we. Njoo. Mbona nimekuita umefika tu bila kusalimia?
Salamu. Nilisahau.
Kwa hiyo unasahau kusalimia. Sasa siku nyingine huko kutane na watu usisalimie, kesi iletwe hapa. Utanijua mimi ndo nani. Na huku unapotoka na huku unapokwenda wapi?
Ah. Huku.
Nakuuliza huku unapokwenda ni wapi?
Huku. Au huku.
Nakuuliza huku unapokwenda unakwenda kufanya nini na kwa nani?
Huku. Alafu nimesahau kusalimia. Sasa hizi kaka.
Huu umeshakuwa mtihani, huu mtambo. Tena mtambo wenyewe unaonekana mtambo wa gongo. Huu si mtihani huu. Hebu nenda. Nenda. Ah, nenda, nenda, nenda. Ah, leo nimeakanyaga leo. Nimehangaika we, lakini leo nimekutana na mtu si mtu, shetani si shetani, jini si jini. Hey. Kulitembea uyaone. Mtu anaonekana yupo timamu kabisa huyu, hana akili hata kidogo anaonekana, maskini ya Mungu. Dada watu ukimwona kavaa kapelo mwenyewe, kavaa kisuruali chake, kasuka nywele zake sijui za shilingi ngapi, sijui toba arabi. Lakini hakuna kitu kabisa. Huyu bila shaka atakuwa katoroka Mirembe.
Mbona nipita kama gari bovu, halafu hata salamu inakushinda? Unashindwa kusalimia eh?
Toka lini mtu mzima mwenzangu nikamsalimia?
Umekuwa sasa, si ndio? Na wewe ni mtu mzima. Kwa sababu hizo ndevu zako na hivyo vilivyoota vinyoleo, kwa sababu tunashindana kununua nyembe madukani, ndio maana unasema mtu mzima mwenzangu. Visikusumbue. Hayo ni maumbile kila binadamu anayo. Na mimi nitabaki kuwa mkubwa kwako na siku zote. Nazi haishindani na jiwe. Mimi ni baba yako eti. Uongee kwa heshima.
Naona sasa unapiga makelele, inatosha. Na hii nyumba nitaiuza, sitokupa kitu chochote.
Aliyekudanganya nani? Kwa nyumba ya ulisi inauzwa? Nyumba ya ulisi haiuzwi. Itabaki kubaki hapa na mimi nitakuwa na raundi muda wote. Siendi kokote. Haya, wewe ukiuza unaenda wapi? Watakwenda ukaolewe. Ushapata bwana huko tena utakauze nyumba ukaolewe.
Nyumba itauzwa. Na hizo dharau zako zitakuponza.
Wewe.
Hapo sijakupiga. Na ukiendelea kunifuatilia nitakupiga zaidi ya hapo. Kichwa kama Mama Amina.
Shikamoo. We mama, sina kusalimia, mbona unitikii? Ah, tuachane nayo. Mama akasema hivi, unanipa hela nikakuchukulie nguo. Ah, nipe hizo hela nikakuchukulie nguo.
Hela?
Hela.
Mimi mbona sina hela?
Una hela? Mimi sijapata taarifa hizo kwamba utanipa hela ndio nikupe mzigo. Nipe hela nikupe mzigo.
Mimi sina hela, nipe hivyo hivyo.
Mimi sina taarifa hizo kwamba nikupe mzigo bila hela. Na mama akasema hivi, kama huna hela katafuta wanaume huko akupe hela ndio uje.
Wanaume?
Eh.
Sawa.
Tena utulie kama moja. Leo nimekushika mwezi wangu. Nataka begi langu.
Bro, ngoja tu nikwambie ukweli. Mi begi sijakusudia kuiba. Begi mimi kuna mtu alinituma lile begi. Na mtu mwenyewe ni mwenyekiti. Na kama unakumbuka siku ile kipindi unapeleka kwa mwenyekiti pale, nilikwambia yote. Mwenyekiti ni mwizi. Mwenyekiti unavyomuona yule kibaka, hapa alipo na vitu vyangu kibao. Na hata ile siku mlionikamata pale kunipeleka polisi, ni mwenyekiti aliyenitorosha.
Basi sawa. Mimi hayo mambo yote siyahitaji. Pointi kubwa ambayo mimi nakwambia hapa, nataka begi langu.
Sawa bro, unavyoongea na kuelewa sana. Ila mimi nitashindwa kwenda kulifuata pale kwa sababu mwenyekiti hata mwenyewe nimetoka kumzingua hapa. Kwa hiyo huenda ungeenda mwenyewe ungelipata kwa usahihi zaidi. Ila kwa mimi nitakudanganya bro. Kwani unaishi maeneo gani?
Mimi siishi mbali na hapa. Na kitu ambacho kifahamu, mimi ndio mume wake Kungwi halali kabisa. You know what I'm saying, what I'm talking about.
Ah, kumbe ndo anko wake na Ivani.
Mpaka sasa hivi tunavyozungumza hatua hii, mtu yupo peke yake kule. Ni kazi ya kufanya mara moja tu naondoka zako. Au unataka nifanye kazi mwenyewe? Nionekane na kunyima riziki wewe?
Hapana bro. Kusema kweli mwenyewe riziki naitaka sana. Kwa sababu sasa sina chochote. Sielewi, sina vichenchi. Pesa zimenikimbia. Kwa hiyo kama na chochote kitu basi nianze nacho. Alafu nifike kule mtaani baadaye tutaifanya kazi kwa uweledi zaidi.
Sikiliza dogo, nikwambie. Usitangulize pesa pasipo kufanya kazi. Nakupa pesa. Nataka ufanye kazi yangu kama nilivyokuambia. Alafu niletee ujinga tena. Shika hii.
Kuambia ukweli na kupata begi lako. Kipi kitu sahihi?
Kuniambia ukweli?
Yeah.
Ina maana kuna ukweli ambao unautambua, unaufahamu.
Yeah.
Niambie.
Vizuri. Bro, ipo hivi. Ivan kanipa dili. Tena mchongo umenyoka hivi. Alichoniambia kwamba atanipa dawa nije kuwawekea kwenye vyakula vyenu nyinyi wote wawili pale nyumbani kwenu. Yaani kwamba nikuteketeze wewe pamoja na mke wako.
Ivan.
Yeah, ni yeye ndiye.
Listen. Cha msingi wewe endelea kazi yako ambayo umeagizwa.
Bro, mimi kuua siwezi. Na endapo ningekuwa najua kuua, nisingeje kukwambia hapa wewe.
Sasa kama huwezi kuua, basi acha kuua watu. Sio kitu kizuri kabisa. Hata Mungu aimpendeze. Sawa?
Hivi ni kweli au naota? Mungu we.
We vipi? Na umepajuaje kwanza hapa? Nakuuliza wewe umepajuaje hapa na umefuata nini? Sinaongea na wewe, huna mdomo wa kunijibu au?
Hivi nikuulize swali. Anaona jisaulisha au unajizima data? Wangalikuwa unajua fika mimi na wewe damu moja. Yaani damu yako itapokuwepo mimi lazima nitajua tu.
Tulishavunja udugu. Mimi na wewe sio mtu na ndugu yake. Kwanza mimi sio dada yako. Tulishakatana tongea siku zile.
Nenda kawaambie wazazi wako walikopo kaburini. Mimi na master udugu basi.
Mke wangu. Mke wangu, vipi mbona hivi kuna nini tena? Niambie mke wangu basi kuna shida gani? Niambie mama. Mke wangu. Ivan! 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 Mke wangu niambie kuna nini? Mbona sikuelewi unanichanganya?
Mungu Ivan.
Ha?
Ivan, mbona amenipiga?
Amekupiga wewe Ivan. Ukisikia mtu kaomba lifti gari la jeshi, ndio leo. Ngoja nimuonyeshe.
Mbona kama hivyo? Oya vipi?
Ivan.
Mbona kama hivyo sasa?
Ivan, unasubutu kumpiga mke wangu wewe? Amekosea nini huyu? Eh?
Usiniletee ujeuri. Kumbuka mimi ndo nayekupa kula. Kwa sasa wewe umeshiba, naona unaanza kunipandishia kibesi, sio?
Ivan, utanipeleka jela. Nakumbuka utanipeleka jela.
Mimi ndo utanipeleka jela na sio wewe unipeleke jela.
Mke wangu. Mke wangu, kuna nini mke wangu? Eh? Mke wangu, niambie, usijali, tutakuwa sawa. Tutakuwa sawa mke wangu. Usijali. Usijali mke wangu. Tutakuwa sawa.
Hakikisheni mkienda hospitali, mkirudi mtakuta manyoya tu.
Una roho mbaya wewe.
Usijali mke wangu, tutakuwa sawa.
Shika mfuko, cha kufanya hapa niingizie chumbani kwangu. Ili mradi mwisho wa siku nitapoenda huko kuchukua mizigo mingine, nikirudi nitakuwa nimechoka sana. Kwa hiyo inabidi sasa, ili mradi nataka nipumzike, shika mfuko nipeleke ndani. Sihitaji maswali mengine.
Hivi wewe kumbe chizi wewe. Wewe zipe zipe kidogo eh? Hivi alikwambia mimi nataka mgeni hapa ni nani? Alafu mimi mwenyewe nimehifadhiwa hapa nilipo. Eh? Nimepewa hifadhi tu kwa muda. Wewe tena unataka kujileta tukae hapa. Chumba kimoja tunakaaje? Ninachoomba chukua mzigo wako uondoke. Sijui unanielewa? Chukua mzigo wako uondoke. Mimi mwenyewe hapa nimehifadhiwa, sitaki wageni. Naomba chukua mzigo wako uondoke master bwana, usiniwekee kiwingu hapa. Una nini wewe? Hivi unanisikia ninachokwambia wewe?
Wewe, njoo njoo njoo. Ehe. Unaweza kaniambia kuna unatokea wapi?
Sasa mwenyekiti, swali gani la kuniuliza hilo? Mimi huyu nimetoka kumsalimia dada yangu, unaniuliza nimetoka wapi?
Dada yako huyo. Dada yako. Hivi wewe unanitafutia nini mimi? Kesi zako zote za ajabu ajabu. Nimekusamehe. Lakini sasa umefikia kuingia hadi kwa mwanamke wangu, natembea na mwanamke wangu.
Yaani mimi sikuiti sasa hivi mwenyekiti, yaani wewe nakuita tapeli. Sisi tumeelewana? Alafu kusema natembea na mwanamke wako, mwanamke wako yupi mimi ninayetembea naye? Tuheshimiane mzee. Yaani mimi sasa hivi kubishana na wazee nisha move on.
Wewe usijifanye unajua kuongea sana. Yaani sitaki hiyo tabia yako. Sitaki uje kuniharibia mbegu. Kesho na kesho kutwa tena mwanamke kapata mimba, najijua mimba yangu mimi, alafu tena kinazaliwa kitoto kifupi kama kikombe cha kahawa. Yaani kila kitu umekosa, sura una, shepu una, hela una, kimo huna, huna una. Alafu tena unakuja kutembea na mwanamke wangu. Wewe.
Ilipofikia sasa inatosha. Inatosha, inatosha. Tushakuchoka sasa. Sisi tumeelewana? Kama huwezi kufanya kazi yako, basi achia kiti.
Sasa kimo hicho wewe unataka kujitamba kimo hiko kweli utembee na mwanamke wa mtu? Kimo hiko. Yaani wewe kama nyumba futi 3 tu. Sasa sitaki nikuone. Sitaki nikuone. Iwe mwanzo na mwisho. Nani nakufungulia kesi?
Na kufungulia kesi. Wewe nani unifungulie mimi kesi?
Toka. Sitaki kubishana na wewe.
Wewe.
Ondoka nimekwambia. Pumbavu. Sijui vijitu vingine vinatokea wapi sijui.
Utafika mwenyekiti.
Yaani kijitu kifupi alafu kinatoka eti kwa mwanamke wa mtu. Eti mimi sijui mimi kaka yake, sijui mimi dada yake. Wewe, wewe. Yaani watu sasa hivi wazazi wa kike wanatembea na watoto zao. Utakuwa wewe kutembea na dada yako? Ni ajabu hiyo. Si kawaida tu kwa wanawake. Alafu mimi wewe ndio nikuamini maneno unaniambia. Pumbavu wewe. Wewe Ashura. Wewe Ashu.
Abe.
Kuja hapa.
Karibu.
Karibu yako mimi nisaidie kitu. Hivi kwa nini mwanamke umebadilika sana sasa hivi?
Mwenyekiti, sasa mimi nimebadilika nini? Yaani wewe mwenyekiti hamna hata siku moja ulikuja hapa nikakupokea vizuri, tukakaa tukaongea vizuri. Yaani wewe kila siku ukija lazima una malumbano. Kwa nini lakini?
Yaani haya ndio niliongea kipindi kile. Kwamba sasa hivi ndio unatekeleza sasa. Kwamba nilikwambia sasa hivi unataka mimi ni diwani ili uingize watoto wadogo mundani, wanaume aina tofauti, ndio haya yanatokea sasa hivi. Hivyo kuingiza mwanamume sasa hivi nimekutana na kijitu hapa kifupi kama hivi. Nimepishana nacho hapa kimetoka humu ndani. Nani kasema mwanaume wako?
Mwenyekiti, mimi yule mdogo wangu. Ina maana umemsahau kabisa. Yule si ndo alofanya mpaka kipindi kile mimi naye tukawa tunalumbana.
Masuala mdogo wako mimi siyataki.